Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe tena. Tunamshukuru Mungu aliyetupa neema tena siku ya leo kuwa mbele zake. Na kwa sababu tuko mbele zake hatutabaki kama tulivyo. Lazima kuna kitu kitaongezeka kwenye maisha yetu. Bila kupoteza muda, mimi ni mchungaji Pascal Linus Mjili, na jana tulikuwa na somo lenye kichwa kinachosema Roho Mtakatifu na Uamsho. Roho Mtakatifu na Uamsho. Na tuliona vipengele kadhaa vinavyohusiana na uamsho, lakini pia tuliona kipengele kimoja kinachohusiana na Roho Mtakatifu. Kwa haraka haraka jana tulikuwa tumeishia kipengele kinachosema katika upande wa uamsho, watu wanaposhindwa kulipa gharama za wokovu, automatically wanaanza kuishi kinafiki. Watu wanaposhindwa kulipa gharama, wanaposhindwa kuishi maisha sahihi ya wokovu, moja kwa moja wanakuwa wanafiki ndani ya kanisa. Wanaojifanya ni watakatifu, kumbe sio kweli. Na ili andiko hatukulisoma jana katika kitabu cha Yeremia, Yeremia sura ya 3, na leo tunategemea nguvu kubwa ya Roho Mtakatifu itashuka hapa. Nasema leo tunategemea nguvu kubwa ya Roho Mtakatifu itashuka hapa. Katika Yeremia sura ya 3 mstari wa 10, Biblia inasema, na pamoja na hayo yote dada yake Yuda mwenye hiana hajanirudia mimi kwa moyo wake wote, bali kwa unafiki, asema Bwana. Pamoja na hayo yote dada yake Yuda mwenye hiana hajanirudia mimi kwa moyo wake wote. Ina maana unapokosa kumtumikia Mungu kwa moyo wote, unakuwa ni mtu mwenye hiana, mnafiki. Emsema nakataa unafiki. Sema tena, nakataa unafiki. Sasa nataka nizungumze vipengele vichache ambavyo nimesikia msukumo ndani yangu kuvielezea kuhusiana na uamsho. Sasa jambo ambalo lazima kanisa lielewe ni kwamba uamsho unapopungua kanisani, wakati tu uamsho unapopungua kanisani, moja kwa moja haraka, manake shetani wanashindana na uamsho, anayemzidi mwenzake nguvu anachukua nafasi. Sema amen. Yaani uamsho unapokuwa mkubwa kanisani, shetani anakosa nafasi. Sasa uamsho unapopungua ndani ya kanisa, dhambi na ukengeufu huanza kujipenyeza. Uamsho unapopungua kanisani, moja kwa moja dhambi na ukengeufu unaanza kupata nafasi, unaanza kujipenyeza. Kujipenyeza kuna maana gani? Kujipenyeza maana yake ni kujiingiza kwa siri kiasi ambacho sio rahisi kugundua. Na mnafiki ni mtu ambaye anajificha, hawi wazi, na shetani ndio mnafiki nambari 1. Kwanza yeye ana uwezo wa kujifanya kama malaika, na usipokuwa na ufahamu wa kimungu unaweza kusema ni malaika wa Bwana, kumbe ni shetani. Amen. Amen. Kwa hiyo uamsho unapopungua tu unaanza kuona ukengeufu, unaanza kujipenyeza. Ukengeufu ni kitu gani? Ukengeufu ni hali ya watu kuacha njia iliyonyooka na kufuata njia mbadala. Ukengeufu ni hali ya watu washirika hawa kuacha njia ya haki iliyonyooka na kutafuta njia rahisi.
Njia nyepesi. Kwa mfano hivi unavyoona mafuta, maji, chumvi, huo ni ukengeufu. Huo unaitwa apostasy of the church. Ukengeufu wa kanisa. Kwa nini? Wameshindwa kulipa gharama za haki zinazostahili ambazo Mungu ameziweka. Na kwa sababu wameshindwa, tayari dhambi na ukengeufu unaanza kujipenyeza. Ukengeufu ni hali ya kuacha njia iliyonyooka, unaanza kutafuta njia rahisi. Njia zote zinaweza kukufikisha kwenye mafanikio. Njia ya shortcut inaweza kukufikisha kwenye mafanikio, lakini njia iliyonyooka itakufikisha kwenye mafanikio. Tofauti ni hii: mafanikio yanayopatikana kwa njia za shortcut yana hasara, sio ya kudumu, sio ya milele. Sema amen. Sema amen. Na ndio maana unaona hao wanaotumia njia za shortcut kibinadamu ni kama wamefanikiwa sana. Watu wengi wanawaandama, wana pesa nyingi, wana magari, wana ndege, wana kila kitu, wameyapata mafanikio kwa shortcut, kwa njia ya mkato. Njia yoyote ya mkato ina madhara. Sema amen. Sema tena amen. Napenda watu waliochangamka, sema amen. Kwa hiyo ni hali ya kanisa kuacha njia iliyonyooka, njia ya haki, na kuanza kutafuta njia za mkato. Dhambi zilizojipenyeza kanisani baada ya uamsho kupungua, zikipata nafasi zinaanza kuzaliana. Unajua dhambi huwa zinazaliana. Kama unavyoona watu wanazaliana, hata dhambi huwa zinazaliana. Zinazidi. Dhambi moja inaongeza nyingine. Tamaa ya macho inaongeza dhambi ya uzinzi. Kiburi kinaongeza mauti. Jeuri inaongeza mashindano. Kwa hiyo unaanza kuona dhambi zinaongezeka. Inaanza moja. Hiyo moja ikipata tu nafasi inaanza kuzaa. Naelewa kabisa ikishajipenyeza, lengo la dhambi ikishajipenyeza kanisani, sio ibaki peke yake. Inataka kuwa wengi. Hata pepo mwenyewe anapomtoka mtu anatafuta tafuta mahali pa kupumzika, akikosa anakuta hapa panafaa kuishi. Hataki kukaa mwenyewe, anaenda kualika wenzake wengine saba. Na dhambi zina ukarimu kuliko haki. Yaani wenye haki hawana ukarimu kuliko dhambi yenyewe. Yaani mwenye dhambi ni mkarimu na anapenda watu wawe wengi wenye njia kama hizo. Ngoja kuona, ushaona wavuta sigara wanachukiana. Hata kama mvuta sigara anayevuta hapa ananuka mdomo kama nini, akimpa mwenzake hawezi anavuta. Hata pombe wanapeana mstari kama huu hapa, kibuyu kinaanzia hapa ti mpaka mwisho, kinarudi tena bila kujali. Kuna mzee mmoja kule kijijini kwetu alikuwa anaitwa Mzee Madebe. Alikuwa hajawahi kupiga mswaki maisha yake yote, lakini anapokaa kwenye kiringe cha kunywa pombe hawambagui, hawamtengi, wanakunywa naye. Na alikuwa akiongea mate yanashuka hivi. Unaona dhambi ilivyo hatari, ina upendo, dhambi ni kipofu. Sasa dhambi ikipata nafasi ndani ya kanisa lililopoteza uamsho, inaanza kuzaliana. Na dhambi hizo zinazozaliana zisipodhibitiwa mapema zinaongezeka, zinaongezeka. Alafu zikiongezeka sana, unajua uamsho huwa hauondokagi mara moja kama umezima taa. Pa! Hawa jamani, uamsho umeenda wapi? Hakuna. Hamtajua uamsho umeondokaga lini. Yaani kuna neno huwa wana theology wanalitumia diminish. Kudiminish ni hali ya kupungua taratibu kiasi ambacho huwezi kuwa, yaani huwezi kugundua. Taratibu, taratibu, taratibu. Yaani unakuja kugundua kila kitu kimeenda. Kila kitu kimeisha. Na wakati mwingine hata unaweza usigundue kabisa, kwa sababu kadiri uamsho unavyopungua na zile tabia za giza zinavyoingia, Mnaanza kuzizoea. Unanielewa vizuri? Ibada zilizopoa zinaanza kuingia kanisani. Mnaanza kuzoea kuabudu mpaka ibada inaahirishwa. Hakuna mtu amenena kwa lugha. Mnaanza kuona ni kama hali ya kawaida. Mhubiri amehubiri, hakuna mtu amelia, hakuna mtu ameanguka mbele za Bwana akagaragara kwa kutetemeka kwa kulisikia neno. Mnaanza kuona ni kitu cha kawaida. Hiyo ndio inaitwa kuondoka kwa uamsho. Sema amen. Sema tena amen, haleluya. Taratibu ile mamlaka ya kanisa husika ambalo uamsho umetoka inakuwa inasogezwa taratibu mpaka inafika mahali shetani anadominate sasa. Anatawala. Anatawala. Kwa makanisa mengi yalishaibiwa, hayana kitu. Na hiyo wachawi wanaweza kuja wakawa washirika kabisa. Naenda kuhubiri kanisa moja, mimi nimepata neema ya kuzunguka kuhubiri. Kanisa moja nani Kahama. Siku ya kwanza nimefika yule mchungaji akanipokea akanipeleka lodge. Nikaingia lodge nikakaa. Usiku kaingia. Saa 9 za usiku nasikia watu wanaongea kwenye dirisha. Kwenye yale maono yangu naona kabisa ni washirika wa lile kanisa. Wana discuss tumfanyeje? Huyu ni mtu hatari. Anakuja kubadilisha misingi tuliyoiweka. Tufanyeje? Mmoja akatoa wazo muhimu sana. Na hilo ndo wazo ambalo wachungaji wanatakiwa wawe makini. Wakasema huyu hakuna haja ya kupigana naye, tumbadilishie ujumbe. Tumbadilishie nini? Ujumbe. Kumbe kuna ujumbe mtu anaweza kuhubiri, ni wa giza. Kapewa na mashetani. Tubadilishe ujumbe. Niliposikia tubadilishe ujumbe, nikaamka. Nikapiga, nikasema kesho lazima nianze na nguvu. Bahati nzuri alikuwa amekuja kuja. Nikasema na humu shetani ameweka kiti cha enzi, leo napindua. Yeyote aliyekaa kwenye kiti hicho aanguke. Hello. Niliona na kumbe nimegundua pia hizo nguvu zikizidi kanisani zinamteka mchungaji. Na mchungaji akishatekwa hawezi kuwa rafiki na watu wa kweli. Hata siku hii you never believe, yule mchungaji mpaka leo hajawahi kunipigia, hata nikimpigia apokei simu. Na mimi nilimaliza hiyo siku, nguvu, ingia kwenye Facebook yangu andika Pastor Pascal Linus, unaweza kukutana na hiyo post. Nguvu ya Mungu ilishuka, hakuna mtu alisimama kwenye hilo kanisa, walijazwa. Lakini imagine yule mchungaji ananiona adui, manake ameshafanywa kuwa upande wa adui. Sema amen. Sema tena amen, haleluya. Kwa hiyo dalili tu kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao ulishanyang'anywa nguvu ya uamsho ni pale unaposikia injili ya kweli inahubiriwa, halafu unasikia unapata shida moyoni. Elewa tayari wewe ni wa upande mwingine. Kama unasikia kutaabika, kama unasikia kusumbuka, kama unasikia vurugu ndani ya moyo, elewa kabisa ulishafanywa kuwa mjumbe wa upande mwingine. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Sasa namna ya kurudisha uamsho au namna ya kufanya uamsho uendelee kupotea kanisani inategemeana na jinsi ambavyo kiongozi wa kanisa atadili na dhambi zilizojipenyeza. Kwa sababu dhambi inapojipenyeza, elewa imeshaanza kula watu wengine. Unanielewa vizuri? Yaani kwa mfano, kuna mshirika humu katikati yetu anaendelea na mambo ya kishetani. Mchungaji hajui kabisa. Lakini washirika wanafahamu. Wanafanya nini? Wanafahamu. Kitendo cha kufahamu jambo hilo na kunyamaza kimya kinapoteza uamsho. Kinapoteza nini? Uamsho unaanza kupotea taratibu, na ile dhambi inaendelea kusambaa taratibu.
Baada ya mtu mwingine, mtu mmoja kwenda kwa mwingine, mtu mmoja kwenda kwa mwingine. Unashangaa kanisa, jamani tuabudu katika roho na kweli. Hakuna mtu ataabudu katika roho na kweli akishakamatwa. Hayuko. Sasa kwa mfano akatokea mtu mmoja mwenye moyo wa uchungu akatoa taarifa, kuna jambo linaendelea katikati ya kanisa sio zuri, mwite fulani umsaidie. Kwa kuwa jambo hili limeenea na limeshaathiri watu wengi, itategemeana na jinsi mchungaji atakavyodili nao. Kama naye akijifanya ana hekima, maana hekima zingine ni za pepo, zinamsaidia shetani kazi. Dhambi ambayo tayari imeshaanza kuua wengine wengi, ukidili nayo kwa siri inaendelea kuua wengine. Kinachotokea ni nini? Dhambi ambayo imeshajulikana kule, washirika wote wanaijua. Na uzuri wa shirika ni wepesi wa kupata taarifa kuliko mchungaji. Yaani mchungaji anaweza kuwa mtu wa mwisho kupata taarifa za mshirika mwenye njia mbaya. Sasa kwa vile dhambi hii imeshaumiza wengine, mchungaji ni lazima adili nayo machoni pa watu wengine ili aponye wale walioathiriwa na ile dhambi. Akimsaidia kwa siri ofisini, tayari automatically wale walioumizwa na ile dhambi ya yule mtu wanakosa imani kwanza na mchungaji, wanakosa imani na ile kanisa. Hata ungehubiri mpaka ukaruka juu ya paa, mtu akishakosa imani na hukumu zinazotolewa ndani ya kanisa, hata Roho Mtakatifu angeshuka hataonekana kwake. Kwa hiyo hivi ndio vitu vinaua uamsho kwenye makanisa, kujifanya tuna hekima kuliko Mungu mwenyewe. Na hasa mambo haya yanakuwepo, pesa inakuwa na nguvu. Pesa inakuwa na nini? Yaani inafika mahali sasa kanisa linakuwa sio kazi ya Bwana, ni mradi. Ni nini? Mradi. Sasa huyu akiondoka akifanyeje? Acha wabaki tu. Maana tunarudi kwenye Ukatoliki. Tunarudi kwenye nini? Yaani tunarudi kule. Na dhambi hizo wakishindwa kuzisolve sawa na neno la Bwana kama apendavyo Bwana, zinakuwa na nguvu na kanisa linatawaliwa na dhambi. Kanisa likishatawaliwa na dhambi linakuwa dini. Dini isiyo na msaada wa kiroho kwa watu wake. Dini isiyo na msaada kwa watu wake wa kiroho, sio msaada wa kimwili. Lakini pia mtu huyu ambaye tayari dhambi imeshaathiri watu wengine, anaposhughulikiwa ni lazima kanisa lote lisimame upande wa mchungaji kumshughulikia yule mtu ili apone. Kanisa likiwa kinyume, likawa mtetezi wa mtu mwenye dhambi, kinyume cha maamuzi ya mchungaji, elewa ile nguvu itampiga mchungaji. Na ikimshinda mchungaji, mchungaji ata compromise na ataanza kutafuta mambo yanayowapendeza watu. Ameliua kanisa. Kama unanielewa punga mkono hivi. Kwa hiyo kuna namna moja au nyingine umekuwa mshiriki wa kupoteza uamsho ndani ya kanisa, hasa kwa kushirikiana na watu waovu. Kuna binti mmoja alikuja analia, mchungaji nisamee sana, nilikuwa nimehubiri, kuna somo huwa nahubiriki dhambi za siri. Halo, hatari sana. Yeye alikuwa na rafiki yake, wote wa kanisani. Rafiki yake anafanya uzinzi, anajua. Amepata mimba, anajua. Amemshirikisha habari za kwenda kutoa, anajua. Ametoa mimba, anajua. Hawezi kufanya chochote baada ya kutoa mimba, anaenda kumsaidia kufua na kupika kwa siri. Anapomaliza tu ile huduma akaota nyoka amemzungushia shingo yote. Alafu ameweka kichwa hivi, yuko tayari kummeza. Sasa kuna watu wamemezwa kwa kushiriki. Maandiko yanasema usishiriki dhambi za wengine, Wala usiweke mkono kwa mtu kwa haraka. Ujitenge uwe safi. Watu wanapokosa kuwa safi, uamsho hauwezi kukaa kwenye kanisa linalofumbia macho dhambi. Kamwe. Never. Na ukiona samahani, ngoja nirudi. Nirudi hapa hii, niache nisiende kuzungumza sana. Kanisa hili lilikuwa na moto kwa sababu watumishi waliopokea hii neema walikuwa na msimamo. Hawakutafuta popularity. Watu wengi walitafuta quality, sio quantity. Sasa tunashindana kuwa na watu wengi. Hiyo sio sababu. Unaweza kuwa na watu wachache na mbingu ukaiona na ukapata taji inayong'aa kuliko mtu mwenye. Amen. Kwa sababu unapotamani sana kupata watu wengi, lazima upunguze standard. Na unajua nini kiliua kanisa hili la mitume? Ni standard tu. Yaani standard za wokovu zilipopunguzwa, tayari kwa hakuna tena kitu kinaitwa Pentecost. Wakina Yohana walikubali kukatwa vichwa, lakini sio kupunguza standard, kupunguza sifa za mtu kuwa Mkristo. Wakina Petro walisulubiwa, watu walichunwa ngozi, watu walipasuliwa matumbo, watoto wakatolewa, lakini hawakuwa radhi kupunguza viwango vya wokovu. Baadaye kikakaa kikao, tufanyeje hao Wakristo kadri tunavyowatesa wanazidi kuwa na nguvu. Wakasema cha msingi tukubali. Tufanye nini? Tukubali na sisi ni Wakristo, lakini maisha yetu yanaendelea. Ndio akaokoka yule mfalme wa Rumi. Alivyookoka Constantine akatangaza sasa Ukristo ni dini ya dola. Umeacha dhambi, hujaacha dhambi, sasa wewe ni Mkristo. Zile standards zote hakuna. Ndio kawa kifo cha mende. Na hii ndio mbinu ile ile anakuja nayo shetani. Sasa hivi wanataka umoja na watu wa dini. Jamani, twendeni, kuna mkutano wa umoja. Anayefungua mkutano padri. Au kuna maombi. Mimi siwezi kwenda kuomba maombi ya aina hiyo kabisa. Umoja huo umeua kanisa. Fuatilieni historia. Hata wewe mwenyewe tu mshirika hapo, ukishaanza kujiunganisha na wa mataifa sana, unakufa kiroho. Unakufa kiroho. Eiza uwashinde walete kanisani au wakushinde wakutoe nje. Sema amen. Sema tena amen. Kwa hiyo vinavyoua uamsho ni dhambi za siri. Siri. Nimeenda kuhubiri nani? Singida. Siku ya kwanza tu nimefika, nimekaa kwenye viti hivi. Kuna binti moja anaongoza sifa. Nikamwangalia nikasikia kumchukia. Alafu nasikia niinuke nimzabe makofi. Nikasema hii mbona ni hatari hii. Nikianza kuzaba watu makofi hapa hivi nitaonekana mhubiri. Wa wapi huyu? Nikasema bila shaka huyu binti atakuwa na shida. Nitajua shida yake kabla sijamaliza kuhubiri. Nikawa nimeazimia moyoni mwangu kwamba nitaijua. Katika kuhubiri kuna eneo niligusa, alafu nikasema kama una tatizo hili njoo mbele haraka. Akatoka mbele. Nikasema naam, nimekaribia kumkamata. Aliyotoka mbele nikatoa agizo, wewe uliyekuja mbele hakikisha unaniona kesho saa 4 pamoja na mchungaji wako. Hapa nitakaa naye hapa. Uje hapa, kuna kitu Bwana atakusaidia. Nikamuuliza una tatizo, sema kila kitu. Ukificha huu mwaka hutamaliza. Hutamaliza. Mungu ni mwaminifu, hasemi uongo. Na kama kuna dhambi ambayo hutasamehewa ni kumfanya Roho Mtakatifu kwamba ni muongo. Hiyo ndio inaitwa dhambi ya kukufuru. Anaitwa Roho wa kweli. Akasema, kweli mchungaji, mimi nimezini. Na vijana wote tunaoimba nao sifa wote kawa nani? Unazinizinije? Ni dada mkubwa. Wale vijana wako form 4, ndio wamaliza maliza tu form 4.
Aliolewa, amezaa watoto wawili, kaachwa na yule mwanaume. Anawaita, njoo, njoo nyumbani mara moja. Akifika yule kijana anakuta akampikia chips. Kijana akishakula chips, binti anaingia chumbani, anafunga kanga tu anatoka. Anakaa naye sebuleni, anamwangusha. Ti! Anachukua mwingine, ti! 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 Sifa yote uzinzi. Roho Mtakatifu atashukia wapi? Nikamwambia mchungaji huyu atoke, asiimbe sifa tena, abaki kule kama mshirika. Uangalie mwenendo wake kwanza. Yule mchungaji naye amekufa kiroho. Akasema mchungaji, maadamu ametubu tumuache. Nikamwambia mimi nakuacha na kanisa lako. Nimeleta msaada maadamu umeukataa. Kwa na mimi ukinialika kanisani kwako ukubali kweli. Yaani Roho Mtakatifu akinielekeza kitu cha kufanya sitakuogopa. Na huwa naendaga na gari yangu na nimeipiga full tank. Ukiniletea za kuleta tishu. Piga kelele, sema amen, haleluya. Bwana ana watu wengi. Kwa hiyo tunaposhusha standard za wokovu, neema inatuacha. Neema inafanyaje? Inatuacha. Na njia pekee ambayo itafanya uamsho ulirudie kanisa ni watu kujitakasa na kujiweka tayari kuanza upya. Sema amen. Sema tena amen, haleluya. Lazima uache njia zako mbaya. Lazima uache dhambi. Haiwezekani. Kama tumeacha dini alafu tunaendelea kumaintain matabia tuliyoyaacha huko kwenye dini. Tungebaki tu kwenye dini. Kuna haja gani kuwataabisha viongozi wetu wa dini? Siku tulipoondoka waliumia moyo, kwa nini wameondoka? Basi angalau watuone tumebadilika, waseme kweli aliondoka tuliumia, lakini tunaona kweli alimpata Yesu. Lakini unaonaje wakikuona bado una tabia zile zile? Niwahi kuhubiri kanisa moja hivi. Yaani naombea watu wamekuja mbele. Naona kuna mtu ana mikono inatiririka damu. Damu mbichi hivi. Nasema hivi naona sawa au unaona nini? Baada nasema kuna mtu mikono yako ina damu. Kesho uje umuone mchungaji wako. Haraka, usipofanya hivyo umeisha. Kesho akaja mama mmoja anasema ametoa mimba saba. Saba yuko kanisani. Sio ametoa mimba eti kabla hajaokoka. Kazitolea ndani ya kanisa na anasali. Uamsho utakaa wapi? Saba. Mungu anapoangalia huko mbinguni anaona damu zinaabudu.
Wale wenye watoto naomba mkimbie mwende mkachukue chakula kwa ajili ya watoto wenu, mtafute nafasi nzuri muendelee kusikiliza neno.
Sema amen. Kwa hiyo tunaposema lazima kanisa lijitakase, maana ni lazima kila mmoja anawe mikono yake. Watu wainue mikono iliyotakata. Mikono iliyotakata. Sasa kabla sijaendelea na kipengele kinachofuata ili nguvu ya Mungu ishuke, nataka nione ni wangapi wako tayari kutubu kwa ajili ya maisha yao, kutubu kwa ajili ya maisha ya wengine wanaowafahamu, na kutubu kwa ajili ya kanisa lake. Nyosha mkono juu. Maombi haya hayatawahusu watakatifu. Yanawahusu watu ambao kabisa wanaona hali ya kanisa haifai kabisa. Tunahitaji rehema mbele ya Bwana. Hao nataka unyoshe mkono. Unayesema ninahitaji rehema. Mungu anasamehe watu kwa ajili ya toba ya mtu mwingine tu. Daniel alifanya toba kwa ajili ya taifa. Mungu akasamehe akalirejea taifa la Israeli. Nyosha mkono wako na upige magoti hapo ulipo. Piga tu magoti hapo. Inua mkono.
Inua tu mkono. Tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Tutapataje kupona tusipojali wokovu? Tutaficha wapi nyuso zetu siku Yesu akirudi? Bwana Yesu, twapiga magoti mbele zako. Sisi wenyewe ni mashahidi wa hali ya kanisa, ya mambo yanayoendelea kwa siri kanisani, tabia zinazoendelea kwa siri kwenye mioyo ya watu wengi. Hiyo ndiyo sababu kuu ya uamsho kutoka ndani ya kanisa. Hatuoni kububujika tena, hatuoni kuzama tena, hatuoni tena maono yale ulituonyesha. Kanisa limenyamaza kimya. Adui anawatafuna wanakondoo wako. Lakini leo tunashuka mbele ya kiti chako cha enzi. Tunainama mbele zako Mtakatifu, Mwana wa Mungu uliye hai, uliyesema nirudieni mimi nami nitawarudia. Mtu mbaya na aache njia yake mbaya na nirudie mimi, asema Bwana wa majeshi, nami nitamrudia yeye tena. Rimo shantarabandori arabosha riketeremo ndarama katoliki kikoto. Yesu, achilia utakaso, achilia usafi wa kanisa, achilia utakaso wa kanisa, achilia utakaso wa kanisa. Takasa kanisa lako, safisha kanisa lako, maana utakuja kutwaa kanisa safi lisilo na mawaa, lisilo na makunyanzi, lisilo na ila, lisilo na uharibifu, bibi harusi safi. Samehe sasa, takasa mioyo yetu, takasa mioyo yetu, takasa mioyo yetu, takasa roho zetu, takasa nia zetu. Yesu mwana wa Daudi, angalia huyu amezungukwa, amezungukwa na dhambi. Dhambi hiyo inampata haraka, imemkamata, hawezi kuinuka, hawezi kuomba, hawezi kufunga, hawezi kusoma neno, hawezi, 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 hawezi. Dhambi imemkamata. Achilia rehema, achilia rehema, achilia rehema, achilia rehema, achilia rehema. Tusamehe Bwana, tusamehe Yesu, msamehe hata huyu ambaye dhambi zake za siri amenyamaza nazo kimya, hajamwambia mtu. Zinatafuna kanisa, zinakula kanisa, zinaharibu kanisa, zinaharibu watumishi wako. Nguvu ya Mungu imeondoka, yamebaki mazoea, hakuna uwepo tena, hakuna bubujiko, pamekauka. Jesus, samehe mioyo yetu, samehe mawazo yetu, samehe maneno ya vinywa vyetu, samehe Bwana nia zetu. Achilia rehema Bwana. Wewe usikiaye rehema, uliyesema ikiwa watu walioitwa kwa jina lako watajinyenyekesha, watashuka mbele zako, Wataomba rehema na kuacha njia zao mbaya, utasikia kutoka juu mbinguni, utaponya taifa, utaponya familia, utaponya kanisa, utaponya huduma, utaponya. Samehe sasa. Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi uturehemu. Inua mkono wako popote pale ulipo, inua tu mikono miwili juu, sema Bwana Yesu, kwa sauti kabisa, Bwana Yesu unirehemu, unirehemu Bwana, unisamehe Yesu, kwa kuwa nimekuwa sababu ya uamsho kutoweka kwa tabia zangu, kwa mwenendo wangu, kwa matendo yangu, kwa kutojali kwangu, kwa kutotetemeka nisikiapo neno. Lakini sasa Bwana, naomba rehema, unisamehe mimi na watoto wangu, mimi na nyumba yangu, mimi na kanisa langu. Yesu nisamehe, Yesu nisamehe. Nimeuacha upendo wangu ule wa kwanza, nimeacha bidii yangu ile ya kwanza. Nisamehe Bwana, nitakase, nisafishe, nioshe Bwana, na nipate kibali na rehema mbele zako, unistahilishe kutembea tena na wimbi kubwa la nguvu za Roho Mtakatifu. Yes. Bwana Yesu tusamehe. Bwana Yesu turehemu. Bwana Yesu tutakase. Kanisa lako tumeiacha njia, tumekengeuka, tumetafuta njia rahisi, tumetafuta njia nafuu, tukaacha maelekezo yako, maelekezo ya haki, maelekezo yenye uzima, maelekezo yenye uponyaji, maelekezo yenye nguvu. Achilia rehema, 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 achilia rehema Yesu. Tustahilishe, tustahilishe kujazwa tena nguvu zako, kuvikwa tena uwezo wako, kuvikwa tena Roho Mtakatifu, kutembea na uamsho tena, nguvu iliyotisha hata watu wa mataifa wakawa na hofu na kanisa. Iko wapi nguvu hiyo? Mbona kanisa lako linatukanwa? Mbona kanisa lako linadharauliwa? Mbona kanisa lako linakanyagwa? Yesu tusamehe, Yesu tu. Asante Roho Mtakatifu kwa kutusikia. Asante kwa kutusamehe. Asante kwa kututakasa. Asante kwa kuwa sasa uko tayari kutembea na kanisa lako tena, na dunia itajua ya kwamba tumekurudia wewe, ya kwamba tumegeuka, ya kwamba tumeacha Yaliyokukasirisha. Asante Yesu. Amen. Sasa nataka ukae, usimame ukae. Asante sana. Sasa nisikilize. Tulia tu kimya hapo nifundishe kwa muda mfupi, baadaye kutakuwa na muda wa kutosha sana wa kuomba. Jana nilikuwa nikizungumza kwa habari ya alama za Roho Mtakatifu, uhusiano wa alama za Roho Mtakatifu na utendaji wake. Uhusiano wa alama za Roho Mtakatifu na utendaji wa Roho Mtakatifu katikati ya kanisa. Na jana tuliangalia kwa kifupi kabisa alama ya upepo. Na tuliona upepo ulioshuka siku ya Pentekoste ulikuwa upepo wa nguvu ukienda kasi. Na Biblia inasema ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi, na wote waliokuwa mule ndani wakajazwa Roho Mtakatifu. Na tukasema upepo unamaanisha nini? Jambo la kwanza tukasema huo ni uwezo wa Roho Mtakatifu kulifanya kanisa kumtumikia Mungu kwa kasi. Kila kitu baada ya kanisa la kwanza la mitume, Roho Mtakatifu aliposhuka kilikwenda kwa kasi, kilikwenda kwa spidi. Lakini pia tukasema kwamba ni uwezo wa Roho Mtakatifu kusimamisha mtu imara. Mara tu nguvu inapokuwa juu yako, unasimama imara, unakuwa na msimamo usioyumba, usiovutwa kando, usiovutwa na dunia, usiovutwa na watu, usiovutwa na imani potofu. Ni msimamo usioyumbishwa. Lakini leo tunataka tuangalie alama nyingine. Roho Mtakatifu ametajwa pia kama moto. Piga kelele, sema moto. Rudia tena, sema moto. Anapoonekana kama moto, hii ni picha ya utendaji wake. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2 sura ya Matendo ya Mitume 2 mstari wa 3 mpaka wa 4 unaweza kuona kulitokea ndimi za moto uliogawanyikana, kila mmoja alikaliwa na ule moto. Moto unamaanisha nini au unawakilisha kitu gani? Moto unawakilisha uwezo wa Roho Mtakatifu kuumba wivu, kuumba wivu ndani ya kanisa, wivu wa kimungu, wivu wa kimungu, sio wivu wa kibinadamu. Wivu wa kibinadamu ni wa tabia ya shetani. Sasa hivi wivu unaotawala kwenye makanisa ni wivu wa kibinadamu. Ndio maana unaweza kuona kanisa moja linapigana na kanisa lingine. Hata unakuta makanisa yote ni ya EAGT yanapigana. Nini? Wivu wa kibinadamu umo mule, sio wivu wa Bwana. Shirika huyu wa kanisa letu na huyu wa kanisa letu hawapendani. Nini matokeo? Nini kinasababisha? Roho ya wivu wa kibinadamu. Roho Mtakatifu anapolifunika kanisa, analijaza na kuliumbia wivu wa Mungu. Wivu. Na Yesu alikataza wivu wa kibinadamu. Yohana na ndugu yake wanamwambia Yesu, Bwana, tumemwona mtu anatoa pepo kwa jina lako tukamkataza.
Sema no, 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 no. Msifanye hivyo. Asiye kinyume chenu yuko upande wenu. Kwa sababu hawezi mtu kutoa pepo kwa jina langu halafu akageuka akaanza kunitukana. Tunafanya kazi zile zile za Mungu lakini tunaoneana wivu. Ni vitu hatari sana. Lazima Roho Mtakatifu ashuke atupe wivu wa Mungu, sio wivu wa kimwili. Asante unayesema amenasema Roho Mtakatifu ashuke aachilie wivu wa kimungu hapa. Ukiona mwenzako anafanikiwa katika huduma, furahia. Wivu wa Mungu utafurahia. Ukiona mwenzako anafanya vibaya, wivu wa Mungu utaugua ndani, hautachekelea. Leo hii mtu ukipata mabaya, mpendwa mwenzako ndo wa kwanza kukucheka na kukutangaza. Huo ni wivu wa kishetani na una lazima uondoke ndani ya kanisa. Roho Mtakatifu alitawale kanisa kwa wivu wa Baba Mungu aliye hai. Haleluya. Ongeza sauti, piga kelele, sema amen. Mungu anatafuta watu wenye wivu, watu ambao wako tayari kuugua, kulia, kuomboleza kwa ajili ya kazi ya Mungu. Leo hii hata wachungaji tunakosa watu wa kutuombolezea kwa sababu ya wivu. Anaona huyu mchungaji nikiomboleza kanisa litajaa, atafaidika, atatajirika. Wangapi wanatamani wivu wa Bwana hapa? Ukisoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 10, Eliya anaulizwa unafanyeje? Anasema nimeona wivu mwingi sana kwa ajili ya Bwana wa majeshi. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu wamewaua manabii, wamevunja madhabahu za Bwana. Leo hii ibada zimepoa, nani anasikia wivu? Ibada zenye nguvu ya Mungu zimepotea, nani anasikia wivu? Nani? Nani anaomboleza kwa ajili ya kurudisha ibada? Wote wana furaha tu. Mimi wakati naokoka nimekuta nguvu hiyo bado ipo. Ni ibada chache sana ambazo mchungaji ataahirisha ibada kwa maombi. Ibada zote baada ya kuhubiri na kuachilia nafasi ya watu kujiombea, watu walizama rohoni. Mchungaji aliahirisha ibada mwenyewe akaondoka. Aliacha kila mmoja aiahirishe ibada yake aondoke. Kuna watu waliendelea kuomba mpaka jioni. Leo hii ibada ikiahirishwa, watu wanagombania mlangoni kutoka, wanakanyagana. Nani sasa mwenye wivu aliye kwa ajili ya hizo ibada? Biblia inasema wakati hekalu jipya linajengwa, lilipopigwa msingi watu wakashangilia. Lakini kuna wazee waliona msingi wa hekalu la kwanza kabla halijavunjwa wakalia, wakasema hapana, sio hivi. Ramani ya kanisa la Bwana sio hili. Ibada katika roho na kweli za wa Assemblies na wa Pentecoste sio hizi. Sasa nani aomboleze? Roho Mtakatifu atashuka na watu walio tayari watavikwa wivu wa kuomboleza, na nguvu ya Mungu italirudia kanisa. Nasema nguvu ya Mungu italirudia kanisa. Aliye na mapenzi ya Bwana aseme amen. Kwa hiyo moto unawakilisha wivu. Unaweza pia kusoma katika Yeremia 20 mstari wa 9. Yeremia 20 mstari wa 9. Lakini moto unawakilisha uwezo wa Roho Mtakatifu kutia nuru. Yesu alisema mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hata enenda gizani kamwe. Tunamfuata Yesu kwa namna gani? Yesu hayupo duniani tumuone kwa macho, lakini amemleta Roho Mtakatifu. Huyo ndiye Yesu duniani. Na Yesu alisema atakapokuja atawaongoza awatie kwenye kweli yote, na yeyote anayekubali maongozi yake hata enenda gizani kamwe. Kwa nini kanisa linaenda gizani? Halitaki kuongozwa na Roho. Kwa sababu kuongozwa na Roho pia inahitaji kulipa gharama. Sio jambo rahisi. Kwa hiyo unapofuata yale maelekezo ya Roho Mtakatifu, hapo ndipo unaenenda nuruni. Amen. Na uzuri ni kwamba Roho Mtakatifu anajihusisha na kila kipengele cha maisha yako. Kila kipengele. Anajua ulalapo na uamkapo. Anajua uondokapo na uketipo. Anajua kula kwako, anajua kuwaza kwako. Anahusika na kila kitu. Kila kitu. Kwa hiyo ni wewe tu kumpa nafasi. Sema amen. Unaweza kusoma katika kitabu cha Zaburi 27 mstari wa kwanza, Yohana 8:12. Zaburi 27 mstari wa kwanza. Zaburi 27 mstari wa kwanza, Yohana 8:12. Na rashi, natamani tuwe na muda wa Roho Mtakatifu hapa. Yesu akasema, akawaambia tena, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata enenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Unapokubali kumfuata Roho Mtakatifu, unatembea nuruni. Sema amen. Kwa hiyo Bwana huachilia nuru kwenye maisha ya mtu kupitia uongozi wa Roho Mtakatifu. Sasa hivi zile huduma hata za siri za kuongozwa na Roho hazipo, zimepotea makanisani. Mampinga. Ile unakutana na mtu baada ya ibada, nasikia Roho wa Bwana ananisukuma nikupe hii 10,000. Zimekuwa rare, zimekuwa nadra. Hatuzioni tena hizo. Zile huduma za wahitaji kuvaa nguo za wapendwa wao waliosukumwa na Bwana hazipo. Sisi tulipookoka tulikuwa maskini, mpaka tulipojiweza tumevaa nguo za marafiki waliosemeshwa na Bwana. Bwana amenisemesha nikununulie kiatu. Bwana amenisemesha nikupe shati. Sasa hivi ziko wapi makanisani? Semeni wakina mama mchungaji. Ziko. Watu wamejaa roho za choyo, roho za ubinafsi. Kanisa limerudi mwilini. Zile huduma za Roho Bwana anasema na wewe, fulani anadaiwa kodi, amekaribia kufukuzwa, chukua hii pesa mpelekee. Ziko wapi? Maana ukisikia unadaiwa kodi, ndio mtu anaweza ndio anapata mada ya kusema. Alafu mnasema eti tumeokoka. Umeokoka? Sikiliza. Kwa lazima kanisa lirudi kwenye njia. Nasema lazima kanisa lirudi kwenye njia. Narudia, lazima kanisa lirudi kwenye njia. Alama ya tatu, Roho Mtakatifu anatajwa kama maji. Nitaishia kwenye hii alama hapa. Hizi zingine labda nitajaribu ku minimize zile text. Ni angalau nikupe tu zile heading, alafu ni print nimpe kiongozi hapa. Roho Mtakatifu anatajwa tena kama maji. Maandiko yanasema katika kitabu cha Yohana sura ya 7 mstari wa 30 Na 7 na 8. Aniaminie mimi kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Sasa kwa nini Roho Mtakatifu anatajwa kama mito? Tena sio mto mmoja, ni mito, mito mingi. Roho Mtakatifu anapotajwa kama maji, maji yanawakilisha jambo la kwanza, yanawakilisha uwezo wa Roho Mtakatifu katika kukata kiu na shauku ya dhambi na dunia. Ni uwezo wa Roho Mtakatifu kukata kiu na shauku ya dhambi na dunia. Haifai kanisa kuwa na shauku ya mambo ya ulimwengu huu zaidi ya kuwa na shauku ya kuingia katika mji mpya Yerusalemu. Hiyo inafaa kuwa shauku ya kwanza. Haya mengine yanakuwa ya ziada. Lakini sasa kanisa lina shauku ya mambo ya ulimwengu huu tofauti tofauti kabisa na jinsi lilivyo na shauku ya kwenda mbinguni. Sasa kanisa linapokuwa na shauku ya dunia zaidi, uamsho lazima upotee. Kwa sababu mojawapo ya jambo linalo sustain uamsho ni watu kuwa na shauku ya kwenda mbinguni. Wakati wowote Yesu anarudi, atanikuta nina hali gani? Hiyo tu inamfanya mtu binafsi ajitakase, ajiweke tayari, asijichanganye. Lakini kanisa maadamu lina shauku ya vitu vya dunia, lina shauku ya kujenga, lina shauku ya kununua gari, lina shauku ya kuwa na mashamba, lina shauku sio ya kufanyeje. Why? Swala la kuwaza Yesu anarudi saa yoyote aliko. Ndio maana unaona ujumbe wa kurudi kwa Yesu umepotea. Hem, jiulize, muulize mwenzako, mara ya mwisho kanisani kwenu kuhubiriwa ujumbe wa kurudi kwa Yesu ilikuwa lini? Muulize. Uliza tu. Mchungaji wako alihubiri ujumbe wa kurudi kwa Yesu mara ya mwisho ilikuwa lini? Mimi nakueleza kanisa lina hali mbaya sana. Mimi nakwambia. Sasa hivi tunaona Yesu kama vile sidhani hata kama ni hakika Yesu anarudi. Ni kwa sababu kanisa limekuwa na shauku na mambo mengine. Sema amen. Lakini pia Roho Mtakatifu anapotajwa kama maji ni uwezo wake wa kusafisha na kutakasa kabisa. Kusafisha na kutakasa kabisa. Ezekiel 36 mstari wa 25. Ni uwezo wa Roho Mtakatifu kutakasa na kusafisha na kutakasa kabisa. Ezekiel 36 mstari wa 25. Lakini pia unaweza kusoma katika Wathesalonike wa pili. Wathesalonike wa pili 2:13. Paulo anasema, lakini imetupasa sisi kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu, ndugu mliopendwa na Bwana, kwa kuwa Mungu amewachagua tangu mwanzo mpate wokovu katika kutakaswa na Roho na kuiamini kweli. Kipengele cha mwisho ambacho nitakizungumzia afu baadaye nitoe maelekezo machache. Maji yanawakilisha uwezo wa Roho Mtakatifu. Huwakilisha uwezo wa Roho Mtakatifu katika kuachilia baraka ndani ya kanisa. Huwakilisha uwezo wa Roho Mtakatifu katika kuachilia baraka. Kuna kitu nitakufundisha hapa, nimepata ufunuo wa ajabu sana kuhusiana na Na hichi kipengele. Nikasema kweli kanisa lifunuliwe. Tumechelewa kubarikiwa, tumechelewa kufanikiwa kwa kutokufahamu haya. Jamani, baraka zetu haziko popote isipokuwa Roho Mtakatifu ndo ana full package ya baraka ya kanisa. Nasema Roho Mtakatifu ndo ana baraka zote. Narudia, Roho Mtakatifu ndo ana baraka zote za kanisa. Nasema tena, Roho Mtakatifu ana baraka zote za kanisa. Narudia, Roho Mtakatifu ana baraka zote za kanisa. Hatuna haja ya kuhangaika na mambo mengine. Tutake sana Roho Mtakatifu. Ukiwa naye huyo, hapa nimeshangaa sana. Kwa hiyo niwaonyeshe. Tusome kwanza katika kitabu cha Hosea. Hosea sura ya 6, angalia mstari wa 3. Hosea 6 mstari wa 3. Tusome wote pale, nataka kila mmoja aseme huo mstari, kila mtu. Mpaka pale nyuma kabisa pale. Umefika Hosea 6:3. Hata kama hujafika wewe, mimi nasoma utanifuata. Ili tusipoteze muda. Sema nasi na tujue. Naam, na tuendelee kumjua Bwana. Kutokea kwake ni yakini kama asubuhi, naye atatuijilia kama mvua, kama mvua ya vuli inyesheavyo nchi. Sema naye atatuijilia, atatuijilia kama mvua, kama mvua ya vuli inavyonyweshea nchi. Tunachotakiwa kufanya, sema hivyo, ni kuendelea kumjua Bwana tu. Kadiri tunavyoendelea kumjua yeye, ni uhakika, sema hivyo, atatuijilia kama mvua, kama mvua ya vuli inavyonyweshea nchi. Wangapi wanatamani mchana wa leo Roho Mtakatifu awashukie kama mvua ya vuli? Sasa sikiliza revelation niliyopata kwa Bwana. Tumesoma katika kitabu cha Hosea 6:3. Nikiwa nimetulia kwenye maombi, Bwana akaniambia mimi ninapoamua kuwabariki watu wangu huwa nawanyeshea mvua za Roho Mtakatifu. Na mvua hizo ni mfano kabisa wa mvua unazozifahamu zinashuka ardhini. Sasa sikiliza. Akasema